Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Yeah, ebana anaitwa Daz Baba, Daz Mwalimu kutoka enzi hizo Daz Nundaz, lakini sasa hivi Tanzaniano au vipi bwana?
Yeah man. Ra.
Yupo tayari ndani ya mjengo dakika 37 baada ya kufika saa 7. Tupo mpaka pale inapofika saa 9.
Yeah, bless.
Wife akiwa na marehemu Ngwea, moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana.
Rest in peace, my home.
Unakiri kabisa hii ni moja kati ya ngoma zako bora.
Ya, mi nakiri katika ngoma zangu zote naona zote ni bora, lakini kwa sababu hiyo ilikuwa ndo katika kuanza kama solo project, ilikuwa ni nyimbo ya kwanza. Kwa hiyo siku zote mimi naheshimu kwanza nilipotoka, cha kwanza kwanza pia na vingine pia. Kwa hiyo yani nyimbo zangu zote ni bora. Elimu Dunia album yote ilikuwa na nyimbo zote bora.
Namba 8.
Kama namba 8 nipe 5, Elimu Dunia, unavyofanya sivyo usihukumu, Jela, nikizungumzia kwa albamu ya pili tena, albamu ambayo inakuja sasa hivi ya tatu ambayo ni Karibuni Tanzania, pia ina nyimbo tena 10 zingine bora na imani. Yeah.
Na hii ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya sasa onekane Daz Baba yeye mwenyewe yuko vizuri vile vile kwa kusimama mwenyewe vile vile.
Toka mwanzo nafikiri toka tuko Daz Nundaz pamoja, one love, one love, yani mimi naweza kusema hivyo, haya naye peace, kwa sababu wote tulikuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo ubora ni ile nafasi niliyopewa, kwa hiyo huwa nikipewa nafasi naitumia fresh.
Na ile ya wewe kufanya kivyako, kuanza ile kuonyesha kivyako na kuona kwamba sasa hivi naanza kutisha sana mtaani nini, ikawa haina haja tena kama vipi kutokuelewana. Daz Nundaz kama kila mtu achanguke sasa hiyo.
Always hiyo kwa rasta haipo, au sio bwana? Hiyo kwa dhana potofu za watu wengine wasiojitambua huwa wanaweza kufanya mambo kama hayo.
Maana watu wakasema bwana ngoma hii moja ambayo ilimtia kiburi Daz Baba hii.
Sasa sikuwa na ngoma moja, nilikuwa na album nzima ya Elimu Dunia, au sio bwana? Kwa hiyo ukifikiria katika, kwa hiyo kama hivyo ingekuwa kutoka hapo basi ningeanza kabla hata ya Maji ya Shingo, kwa sababu nilikuwa peke yangu, au sio?
Sasa tunaanza kutoka kwanza solo moja moja.
Kwa hiyo kama hivyo ningeendelea kuwa peke yangu, ila kwa sababu mimi napenda umoja, ushirikiano, ndio maana unaona hadi sasa hivi kuna Tanzaniano. Kwa hiyo nilikuwa mimi na Feruzi na Lalumba namba 3 ambaye niko naye Tanzaniano mpaka sasa hivi.
Maji ya Shingo ulikuwa peke yako? Yeah.
Yeah.
Bana, karibu sana Daz Baba.
Peace and love, peace and love kwa Tanzaniano na Watanzania wote wanaopenda muziki wa Daz Baba, Daz Mwalimu. Yeah.
Bado unapenda uitwe Daz Baba eh? Maana wengine wana change majina kwa kubadilisha.
Spendi kwa sababu spendi, ila kwa sababu ni jina langu. Kwa hiyo huwezi kusema bado napenda, yani
Kwa nini wewe hupendi kuitwa Daz Baba?
nasema spendi yani kwamba sio kwamba eti spendi. Yani ndio jina langu. Kwa hiyo yani haina alibadiliki, huwezi kusema eti jina libadilike sijui vipi.
Na watu wana change kutokana na mazingira.
Ganga hawezi kubadilika ka sijui ka nani, Alidi hawezi kubadilika.
Sawa.
Kwa hiyo Daz Baba, Daz Mwalimu, Tanzaniano, watu waelewe ndio jina hilo.
Sawa Daz. Haikuwahi kukupa shida wewe kujiita Daz Baba?
Haikuwahi kunipa shida kwa sababu ni jinsia ya kiume, kwa hiyo nilijiwakilisha na wanaume wenzangu sawa, niliwawakilisha wote.
Daz. Hivi ilikuwa na maana gani neno Dazi?
Yani kwa mimi
Ama ilikuwa la swaga tu ile ikaja ikadondokea huko basi.
nafikiri kwamba jina langu lenyewe pia mimi ni Daudi au vipi? Kwa hiyo mimi ni wa kwanza pia wa mwisho.
Daudi Mnyika ama Daudi nani? Daudi Nyika.
Nyika, mimi ni Nyika, Mwanyika, Nyika. Kwa hiyo ni Daudi kwa mamangu, mimi naweza kusema ni Daudi wa kwanza na wa mwisho.
Yeah.
Au sio? Kwa sababu nilizaliwa peke yangu. Kwa hiyo upande wa mama ndio maana unaona Dazi kwamba ni Dazi, lakini ni baba wa kiume, au sio bwana? Ya mwalimu, kwamba hata muziki wangu unaona unafundisha na tunaishi kwa kuelekeza jamii malengo mema, sio malengo mabaya, kwa kufuata kanuni zinazotakiwa kwa wakati sahihi. Na muziki wangu unaelekeza, sina haja kuongea sana.
Au sio?
Yeah.
Bana, si mchezo.
Big up to Mandolo.
Basi inaitwa Karibu Tanzania. Tupo hapa naye Daz Baba, tutazungumza kuhusiana na albamu yake mpya hapa, namna kuipata na kuna mikwaju gani na mikwaju gani. Na huu ni mmoja kati ya ngoma ambayo ipo kwenye albamu eh?
Yeah man. Huo ndo nabeba jina la album kwa sababu ni ya Watanzania wote. Muda mrefu wamemiss ma style yale ya original original. Wanasema bwana, mbona mnatuletea siku hizi muziki una expire faster? Hebu tuleteni ule muziki wenu ule mlioanza nao siku nyingi.
Wa siku nyingi yule eh.
Kwa hiyo mimi nimeamua kuwachanganyia humo style zote kwenye hiyo album watazikuta, ina nyimbo kama 10 hivi.
Poa. Na kuna mkwaju wake mpya vile vile amekuja nao hapa, tutaupiga hapa.
Represent, tupo kamili.
Yeah.
Taifa la chapakazi, machimbo madini shaz, Tanzanite, granite, gold na almasi, pa yote, bendera zote na watu wake.
Gangana. Nigga, don't be
Bless Gangana TBC, Tanzaniano, Daz Baba, Daz Mwalimu.
Come on. Yo.
God bless my nation Tanzania. God bless. God bless National Park. Oh, God bless Tanzaniano. Yeah, yo.
Oi, inaitwa Karibuni Tanzania kutoka kwa Daz Baba Daz Mwalimu.
Karibuni Tanzania.
Long time kwenye game mpaka sasa, na sasa amekurudishia mziki ambao uliumisi kwa muda mrefu sana baada ya ngoma kadhaa kadhaa kutoka hapa, lakini zikawa siki hivyo, hazina ladha sana, hazikai muda mrefu sana. Kwa hiyo akasema bwana, kwenye game kuna kitu fulani kimemisi hivi. Unaonaje sasa hivi game lilivyo kwa sasa hivi juu ya ujumbe ambao unatoka kwa wasanii wengi sasa hivi, unazungumziaje?
Yeah man. Yeah. Yeah. Yani wapo wanaofanya ujumbe, wanaweza kuchanganya music, lakini asilimia kubwa wamelala upande mmoja, wanakuwa wanaimba mziki wa aina moja tu na bila kubuni pia style zao. Kwa hiyo kinakosekana kitu unique, yani kitu kipya kutoka kwa artist wapya, kwamba wanakuwa wengi wameenda njia moja, wamesahau kwamba kuna mchanganyiko wa watu pia, ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani kikubwa ni kujaribu kuangalia pande zote, kuangalia kushoto, kulia, mbele na nyuma na papo ulipo, kwamba kuna vitu vingi, kwa sababu kuna mapenzi, kuna maisha, ya kuna mambo ambayo mengine katikati yapo na mpaka kifo. Ya, nafikiri kuna vitu kama hivyo katika life, so inabidi tu.
Na katika sanaa yako umefanikiwa kugusa vitu vyote hivyo ulivyovitaja hapo?
Ya, nafikiri ukiangalia labda long time katika Daz Nundaz tushagusa makamanda, ni style ambayo ya mtu ya style ya mwisho. Ukiangalia katika wife, katika Daz Baba, Daz Mwalimu mwenyewe ni kwenye mapenzi tunazungumzia ni hatua mtu inabidi aoe, au sio? Ukiangalia katika nafasi ya maisha unakuta Elimu Dunia ipo, hata Karibuni Tanzania ukija ukiangalia Represent ni nyimbo ambazo zinaongelea vitu ambavyo vipo, sio mapenzi tu, I mean mapenzi hayatoshelezi, kuna vitu vingine zaidi.
Sawa sawa. Na Karibuni Tanzania imekufikisha wapi project yako ya Karibuni Tanzania
Imeweza kunipa hamasa mpaka kumaliza album, kutokana kwamba watu baada ya kutoa track wakawa wanasema bwana tunahitaji sasa album, lakini mimi nilikuwa tayari mikuki mingine nishaiandaa. Kwa hiyo nikajaribu tu kumalizia, nikaweza kumalizia project yangu, nikarudi pia kwa Rocks, nikatengeneza baadhi ya track, nikapita kwa maproducer tofauti tofauti tuzungumzia, kwa sababu labda wameshiriki mpaka wengine wameshatangulia, kama producer Raja ametengeneza nyimbo mbili, kama Pointer alitengeneza na alitengeneza nyimbo ya Sauti Zetu mimi na Kaboku Tanzaniano. Kwa hiyo rest in peace my producer Ras Raja aliyeshiriki kutengeneza nyimbo mbili kwenye albamu yangu.
ambayo amefariki?
Alafu ya alifariki mwaka juzi, ya Alfia Lugalo hapo.
Alifariki lini? Aha, kwa hiyo Karibu Tanzaniano ni ngoma ya tangu mwaka juzi.
Karibu Tanzania hiyo ametengeneza Rocks mwaka jana, nafikiri ndio niliintroduce huo.
Karibu Tanzania Kwa hiyo kuna ngoma ambazo zilitengenezwa tangu mwaka juzi ambazo zipo kwenye albamu
Maproducer zilikuwepo, zipo tu, nilikuwa nimeziweka. Ya, kwa sababu na rekodi mimi kwa vipindi, lakini mzigo unakuwa banka tu.
Okay.
Muda kwa sababu ni nyimbo ambazo najua hazina expire date.
Ulifanikiwa kuuza sana albamu yako ya Elimu Dunia na bila shaka nayo ilikupa mafanikio sana.
Yeah.
Unaamini hii Karibu Tanzania itaweza kuipiku mauzo ya Elimu Dunia?
Hapana, huwezi kushindanisha watoto wako mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri mashabiki ndio wanaweza wakaweza kusaidia, kwa sababu sasa hivi
Sisi tunazungumzia mauzo, yani kwa kimauzo, achana na kwa ubora nini nini, mauzo.
mauzo, kwa sababu yani naweza kuzungumzia kwamba unapofanya biashara kwa malengo yangu na nalenga kwamba Mwenyezi Mungu anisaidie iweze kuzidi zaidi ya pale.
Mikakati yako sasa hivi unaona kabisa hii Okay.
Lakini kwa binadamu kama binadamu hatupangi sisi. Kwa hiyo lakini mimi najiamini kwamba nimefanya kazi nzuri, basi itanipatia matunda mazuri. Kutokana kwamba ina usimamizi ambao mimi mwenyewe nausimamia na nipo na watu ambao wananipa tafu kama hapo kina Mandoro, washikaji.
Zamani mziki ulikuwa unasimamiwa na mlikuwa mnauza kwa wakina mamu, Sasa hivi nani anasimamia kazi?
Yeah.
Kuna zinauzwaje sasa hivi kwa wewe?
Kwa mimi inabidi nifanye mwenyewe kutokana kwamba watu wanahitaji album. Kwa hiyo album sio lazima mamu. Sababu ukisema lazima mamu ina maana kwamba basi muziki wa Tanzania utastaki kwa ajili ya mtu mmoja, kwa sababu technology sasa hivi ni kubwa. Yeah, so tunafanya CDs, tuna print wenyewe, tunaweza kuzisambaza kwenye sehemu tofauti, labda mikoa, kila mkoa na mpango wa kuweka kijiwe kama Arusha. Najua watu watazipata labda kusema kwa Papa King pale wakienda wanazipata, labda kusema Dodoma, najua barabara 21 wanazipata, labda kusema Tanga, hivyo sehemu tofauti tofauti. Hapa Dar es Salaam mwenyewe Wakinipigia tu simu wanapata mzigo. Kwa hiyo
Na njia sasa hivi zimebadilika kidogo, wasanii wengi naona wanaingia wenyewe, wanauza wenyewe albamu.
na
Daz, wewe umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unafanikiwa?
online.
Kwa sababu sasa hivi wasanii wanajitangaza sana, wanatumia sana mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba bwana albamu yako, kwa mfano Nikki Mbishi sasa hivi, na mimi Nikki Mbishi atakuwa ameuza sana albamu yake na anauza tu yeye mwenyewe.
Yeah. Yeah, hata Dodoma, hata nilipopita Dodoma napo kwenye hilo duka nakutajia pia naye nilikuta kazi zake pia.
Umeona kwa wewe ile kujitangaza kwamba bwana mzigo wangu unapatikana ukitoa, kwa mfano Nikki Mbishi unatoa nafikiri 12,000 kwa soft copy zile anakutumia kwenye email, alafu hard copy 10,000 zile unafuata mwenyewe.
Yeah, mwaka jana. Yeah. Yeah.
Mipango hiyo ipoje kwako wewe Daz?
Yeah, kwa mimi ndio maana nikasema kwamba kuna namba za simu na kwenye social network, kwa mfano wakiingia YouTube nafikiri kuna account yangu, channel yangu Daz Baba.
Na Instagram?
Na Instagram wakiingia kuna official Daz Baba, na kuna business account ambayo ipo kwa ajili ya mambo ya music au vitu ninavyofanya.
Business account inaitwaje ya Instagram?
Inaitwa Daz Baba Tanzaniano. Kwa hiyo ya Instagram wakiingia,
Daz Baba Tanzaniano. Na ukiingia humo kuna information nyingi za kutosha kwamba bana mzigo wa albamu umeshatoka nini nini unapatikana hapa ni hivyo vipi.
ya kwa sababu hadi sasa hivi ninavyoongea ina maana na waleti kwamba kuanzia Mei, kuanzia tarehe 1 Mei Mosi nafikiri tayari ndio itakuwa mzigo ninao mkononi, watu waanze kunitafuta.
Mei Mosi, kuanzia Mei.
Yeah.
Okay, Mei Mosi, tarehe 1 mwezi wa 5 itakuwa tayari mzigo umesha.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Mzigo wako na wimbo una nyimbo ngapi?
Una nyimbo 10.
Nyimbo 10.
Yeah, karibuni Tanzania.
Na zote ni kali ama kuna nyingine miyayusho kwa sababu ni albamu ndio utapelekea tu?
Mimi siwezi kuimba nyimbo mieusho. Hamna kitu kibaya. Sidhani kama mtu anaweza kukipenda kitu chake afa akasema kibaya. Kwa hiyo
Kuna watu wanapenda kwa sababu ni viburi ama wanaamini kile ambacho chao wenyewe, lakini ukipeleka kwa wanunuaji, watu wanaosikiliza unaona.
hasa kiburi hakisaidii kwa watu waliosikiliza. Mimi nimejaribu kufanya research ya kuwasikilizisha watu tofauti tofauti kwa kusema jamani, vipi vipi vipi, anasema bwana, hebu tuletee faster, kwa sababu hivyo unaona kama unachelewesha tu. Mzigo umekamilika nini, hatutorusha hata track, wewe tuletee, kwa sababu nimechanganya, kuna nyimbo humo za maisha, kuna message.
Umetengeneza kwa nani na vipi? Hakuna hata mkwaju mmoja ambao umeenda labda kwa majani hivi mwanao wa zamani?
Yeah, ndio maproducer. Hapana, hapana, sijafanya kwa Majani hata nyimbo moja. Humo nimefanya kwa Rocks nyimbo mbili kama Karibuni Tanzania, Kwa Nini Ubake ambayo pia ni reggae ambayo itakuja baadaye sana nafikiri kisha kukamilika na video. Alafu kuna Represent imefanya kwa D-Weed, ni mdogo wangu yuko mtaani kule Tabata pia, ni producer, alikuwa na kina Jonas anafanya fanya pia. Alafu huyo Ras Raja amefanya mbili, marehemu, rest in peace. Yeah, kwa hiyo yeah.
Bwana huyo jamaa anaitwa D Weed. Jina moja matata sana.
Kwa ajili ya kazi ni Daudi D-Weed, yeah.
Daudi Weed. Hiyo Weed imesimama kwa ile ambayo tunaelewa ama ni nini?
Yeye mwenyewe siku utamuuliza atakuja hapa. Yeah.
D Weed, Daudi Weed kwa ajili ya kazi ameshatengeneza, moja kati ya maproducer ambao wameshiriki kufanikisha albamu mpya ya Daz Baba Karibu Tanzania.
Nyimbo aliyotengeneza inaitwa Represent.
Represent, na bila shaka ndo ngoma mpya hapa eh? Ndio ipo nayo eh?
Yeah.
Represent.
Yeah, Represent tupo kamili maana yake inamaanisha.
Au kwa nini usiite tu ile wakilisha hivi nini? Kwa nini umeipa jina
Unajua kwa sababu hata sisi unajua tusibague bague, kwa sababu hata sisi tumetawaliwa na Mwingereza.
la kilugha nyingine?
Na hata ukienda hata shule huko inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nimetaka, ndio maana nimeandika majina mawili. Represent, wakilisha. Tupo kamili, I mean.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuisikilize hii alafu tuone inakuwaje. Mpango wa albamu sasa hivi wasanii wengi sana wamerudi upya kwa ajili ya kutengeneza albamu. Nash MC naye anakuambia baada ya Ramadhani unapata albamu yake.
Yeah.
Nikki Mbishi tayari ipo sokoni. Na Daz Baba naye anakuja Mei Mosi.
Na ma t-shirt pia ninayo kibao kwa ma t-shirt ya karibuni Tanzania.
T-shirt kama hiyo eh.
Yeah, yani ukiniona tu 20,000 mpaka 15 tunauziana tu kutokana na mtu ana support harakati movement za mwanamuziki, au sio?
Okay. Na zipo za rangi tofauti tofauti.
Rangi yoyote anayotaka yeye fresh.
Poa.
Yeah.
Mzigo mpya wa Daz Baba tunawakilisha mali present.
Na Disemba uhuru.
Tusikilize. Yeah.
Kaya man. What up? Quet Record. Yeah, TBT. Tanzaniano. We represent Tanzaniano family.
Ama G
Hip hop ya Mampera. Hip hop ya Mampera. Ya waendao.
Hip hop ya Mampera.
Tanzaniano Daz Baba, Daz Mwalimu Lalumba, Ali Mbongo.
Yo.
Yeah. Aha.
Wanao wao wako wapi hao?
Big up, big up to brothers wadau wote.
Wakina Ali Mbongo wako wapi wanao?
Yeah, Limbongo yuko Zanzibar, au sio? Anafanya harakati kule, mambo ya utalii utalii ya nini. Yupo kule anafanya harakati zake.
Hivi Ali Mbongo naye ni rasta eh?
Yeah, rasta sisi sio lazima uwe na identity.
Yeye ana hiyo identity hiyo.
Lakini yeye kwa kiroho na maisha ya Rastafari.
Kwa kiroho. Okay. Sawa sawa.
Hata Lalumba naye ni Rasta kiroho.
Ha. Daz Baba, rasta zako una zitakuwepo mpaka lini? Labda utakuja kuzitoa kuziuza hivi ama utatamani hata uzikwe nazo hivi?
Yeah, unajua ulikuwa unaongea kama biashara ya utumwa kwamba uweze kuuza nywele, unauza mwili wako. Kwa hiyo
Kuna watu wengine wanapenda vitu vyao baadaye viwe makumbusho fulani.
hapana, mimi hii ni zawadi tu ya Mungu alionipa, itabaki kwa hivyo hivyo.
Ni miaka mingapi mpaka sasa hivi kwenye rasta zako?
Miaka mingi tunaweza kusema toka mtoto mimi ni rasta tu, lakini siwezi kuhesabu kutokana kwamba nilizaliwa.
Tangu kipindi kile, yani ujana ule vile.
Kwa hiyo siwezi kuhesabu.
Rasta hiyo identity hiyo hivyo anzo. Ukiacha mbali ile ya kiroho tangu unapozaliwa, lakini ile ya kuanza kufuga mpaka sasa hivi unafikiri imechukua miaka mingapi? 20 inafika?
Kujumlisha inaweza kuwa imepita.
Inapita eh? Okay. Sawa sawa. Tupo na Daz Baba, Daz Nundaz.
Sababu unajua kuna vipindi tofauti na mazingira.
Kuna kipindi ulizikata?
Ilitokea hivyo.
Ulilazimishwa ama ilikuwaje?
Ilitokea tu kutokana na mambo ya dunia na unatakiwa kufanya kitu fulani kwa ajili ya kuongeza kitu fulani.
Na tuambie uliambiwa ufanye nini mpaka ukazikata rasta zako?
Knowledge.
Au mambo ya kusafiri, mambo nini?
Ilikuwa mambo ya knowledge, unatakiwa uongeze kitu kichwani.
Chuo ikabidi uzikate. Hivi haikuwa utata kwako kuamua hivyo bwana nitazikataje hivi?
Sababu na imani kwamba hiyo ni zawadi Mungu amenipa, ndio maana unaona zipo tena zile zile. Yeah man. Zile zilikuwa na miaka 10, sasa hizi zina miaka 10 na ngapi sijui imekuwa.
Itatokea nini tena mpaka uzikate rasta zako?
Sababu mambo hayo ya Babylon tushamaliza, tunawaza sasa hivi kukomboa jamii yetu, kufanya maisha, kutengeneza kizazi kizuri baadaye kipate fundisho fulani kwa music tunaofanya. Kwa hiyo sina mawazo.
Ikitokea hiyo uambiwe ukate sasa hivi, utakata?
Sababu hamna sababu ya kumnyanyasa binadamu. Hiyo ni
Sio kunyanyaswa, yani inatokea tu yani bwana, ili ufanye kitu fulani.
itakuwa ni unyanyasaji kwa sababu
Ukiambiwa uongeze knowledge sasa mtu ukate tena.
hapana, knowledge mimi inatosha na mimi ni African teacher, you know. Kwa sababu hiyo yenyewe haikuwa hivyo kama unavyofikiri.
Nakuuliza swali la msingi, utatamani uzikwe na rasta zako?
Yeah, tatamani na nitafurahi sana.
I don't know, Daz Baba Daz Mwalimu represent ndio mzigo wake mpya na albamu yake inaitwa Karibu Tanzania, Mei Mosi.
Represent yeah man. Ni Tanzania, yeah.
Kuna watu gani mundani wameshirikishwa ukiacha mbali huyu 9 Desemba?
Mei Mosi. Umo kuna ukiacha 9 Disemba kuna Montana au sio, ameimba naye big up, ambaye pia tuitengeneza wote producer kwa producer Zesti pale, na Zesti naye kama producer anampa big up, lakini naye ameshiriki humo. Alafu kuna Rocks, ndio kusema kama producer, yani maproducer kwanza wote walioshiriki humo kwa mikono yote na wapa big up. Kwa hiyo wasanii kama Sua au sio, ambao ni foundation ya Daz Baba mwenyewe kama foundation yangu kama tulivyokuwa na Disemba. Yeah, ni hivyo. Alafu kuna mtu mwingine unaweza kusema Kaboku Tanzaniano ambao yupo katika member wa Tanzaniano ambaye yeye yuko Sweden kule. Ameimba humo Svenska kwenye nyimbo ya Sauti Zetu.
Sawa, hii albamu ni ya Daz Baba peke yake sasa, sio ya Tanzaniano.
Kwa hiyo ni ya Daz Baba, ya Daz Baba kuwakilisha Tanzaniano, lakini ni ya Daz Baba solo artist.
Ya Tanzaniano itatoka lini?
Tumepanga mwakani.
Mwakani.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Na mpango kwa hiyo hivi kutoa dude nyingine tumewamisi sana na Feruzi. Haitoki tena hiyo Daz Baba, muda unakwenda sana.
Hapana, mimi sina tatizo, siku zote naongea kwamba mtu akiwa tayari twenzetu.
Yeye akiwa tayari au mtu yoyote atakayeunganisha hivi itokea.
Sijui ambaye atakayehitaji hiyo project saa.
Okay. Sawa sawa.
Yeah man.
Bana, tunasema hivyo kwa sababu hawa jamaa Daz Nundaz ilikuwa ni balaa jingine, moja kati ya kundi bora kabisa kuwahi kutokea kwenye ulimwengu wa muziki huu unaitwa muziki wa kizazi kipya. Unakumbuka barua, vitu kama hivyo eh?
Rastafari.
Safi sana. Daz, unasema neno lako labda la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia. Lakini swali jingine la ziada, kuna kipindi ulikuwa una hang sana na yule mshikaji wa ilikuwa Gangwe Mob ule.
Yeah.
Kiacha mbali inspector mwingine anaitwa nani yule?
Mwanangu Luten Karama.
Luten Karama. Mbona hatujamsikia hata kwenye ngoma moja yoyote humu ndani?
Yeye amekuja nishamaliza kujenga, kwa hiyo tunaanza kujenga upya. Tunaanza kujenga jumba jingine, amekuja gorofa hili nishalimaliza. Kwa hiyo kuna magorofa mengine tunaendelea kujenga, kwa hiyo nafikiri fresh. Kuna nyimbo ambazo zinakuja kwa sababu tayari tushashiriki kwenye nyimbo ya watu fulani tofauti, mimi na yeye nimejaribu hata kurap, umeona yeye amerap.
zitakuja utafuata.
Pia kuna nyimbo zake ambazo inabidi mimi nifanye na kuna project zangu namuhitaji. Kwa hiyo ni mwanangu mimi sana kitambo toka miaka hiyo, ni mshikaji wangu. Na hata ya
Sasa madogo kitani wanakusumbua vipi? Kwamba ile kuwasaidia zile nini, kufuata ushauri wasanii wapya?
wengi wengi wanahitaji tafu, lakini kwa sababu kiuchumi bado sijatengamaa sana, siwezi kuwadanganya kwamba huwa nawaambia tu bwana, kaza, fika kiasi fulani, tafuta, mimi nitakusaidia kupeleka hata studio ambao wanaweza kukusaidia, wanaoelewa vipaji wakaweza kukusaidia. Kwa hiyo huwezi kuwadanganya ukasema oh, hivi nitaweza, wewe huwezi. Lakini nipo ana kusaidia na Mungu anavyonisaidia na mimi ndo ninavyozidi kuwasaidia. So peace and love, na naomba mashabiki wangu wawe tayari kwa hiyo album na wajue Daz Baba bado yupo kwenye music industry na amekuja kivingine zaidi na kuleta project nzuri.
Sasa
Big up kwa fans wote na watu wote wanaonisupport muziki wangu kitaa, kwenye maofisi media zote, TBC, Gangana, Madolo ho, au sio?
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi information za Daz Baba utazipata kwenye akaunti yake ya Instagram official Daz Baba, lakini mikwaju yake mingine unaweza kuifuata kwenye YouTube channel yake ya Daz Baba.
Yeah. Official Daz Baba. Yeah. YouTube ya Daz Baba. Yeah.
Kuna kipindi kama ilizinguliwa hivi eh?
Kuna mtu alizingua zingua kwa kajaribu bwana, kuna mtu wangu wa IT anaitwa KC ndo alijaribu kuweza kuweka sawa.
Ikawaje sasa hapo?
Kwa hiyo hadi sasa hivi najua bado tunaweka sawa na mpaka mzigo utakapokamilika watu wataanza kuona uko sawa, pamoja na biashara za t-shirts nini nini wataziona humo kwamba Daz Baba brand zake anazoziuza ziko vipi. Kwa hiyo hivyo. Yeah, kikubwa ni wasupport harakati, wajaribu kunifuatilia na kwenda na kazi kwenye media na hata kwenye radio ku request kuomba nyimbo fulani, kwa sababu nyimbo nyingi nzuri zinakuwepo, lakini wanakuwa wao wamesahau, wamekolea upande mmoja.
Okay.
Yeah, ili tuendeleze gurudumu basi tusupport hizi harakati, kwa sababu harakati sio kwamba Mungu tumekaa chumbani. Hapana.
Ni lazima watu wa unachakarika.
Uombe Mungu afu fanya movement. Yeah.
Sasa nataka tuage na ngoma ya barua. Hivi barua wewe ndo ulimwambia mchizi oya anakuaje mzee, mbona umesizi? Ama wewe ndo uliandikiwa barua?
Yeah. Hapana, sisi hii hamna aliandikiwa barua humo, kwa sababu sisi tuliandika kwa niaba ya kuelimisha jamii.
Kwenye kuimba yani.
Uimbaji mimi nilianza verse ya kwanza na nashirikiana na FEROUZ hata kwenye chorus.
Okay. Verse ya kwanza kabisa.
Yeah.
Inakuwaje mzee? Mbona hivyo mzee?
Vipi mchizi wangu, mbona naona umesizi, unaonekana kama moyoni na majonzi, au dili zako leo haziendi sawa, jinsi unavyoonekana kama umepagawa.
Ehe. Una majozi. Haziendi sawa.
Niambie ili nielewe, ili namie nisipagawe, kwani tangu nimefika na kuona.
Nielewe. Pagawe. Unawepoza.
Hebu niambie kitu gani unachowaza, sema basi, ni nini kinachokusumbua nafsi?
Kitu gani basi kusumbua nafsi
Niambie basi, au kuna kitu kimekugasi?
au kimekugasi? Bwana acha tu wangu mkasa.
Rap Tanzaniano, Daz Baba, Daz Mwalimu, karibuni Tanzania.
Daz Baba, tukumbushe kwenye kamanda tena, uliimba verse gani?
Boom, represent. Safari yangu sasa imeshawadia, kurudi kwa baba yanipasa naga dunia.
Imeshawadia dunia
Mwili umenyong'onyea, viungo vimelegea, fahamu nishapoteza, nimezingirwa na kiza, milango yangu ya fahamu ishafunga, kamanda na upoteza wai nalamba mchanga, umeshawadia wasaa, pumzi na kata tamaa, na Israeli roho yangu ndo anaitwa.
kiza ishafunga nalamba mchanga. Wo wo oh.
Maandiko ya baba sasa yashatimia, na huko akhera sijui wapi nitafikia.
Ishatimia
Jamaa, naomba mnisamehe makosa yangu niliyotenda, ili nipate makazi mema huko napokwenda.
naomba nisamehe niliyotenda, napokwenda
Kiroho nipo nanyi, kimwili sipo tena.
kimwili sipo tena,
Fuateni yale mema niliyofanya na kusema.
fanya naisema huzuni tena surudi
Kwa huzuni na waaga tena sirudi, nasindikizwa na marasha ubani naudi.
ya ubani Daudi
Kwenye kaburi mtani hifadhi, na mbinguni ndo yangu milele makazi.
itani hifadhi makazi
Maombi yenu ndo yatayoniponya, ili moto wa jehanamu nisije uona.
sije nikuona
Buriani naga masira, wanangu stranger masira, TBC masira, Gangana ui masira.
masera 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 na masera.
Bwana.
Kamanda Segerea. Oh yeah.
Bwana, huyu ni Daz Baba.
Tanzania, Dar es Salaam, UB.
Daz Baba, Ukitajiwa ngoma yote unaweza kukumbuka. Maana nikutajia tu unatiririka tu ina maana. Ngoma nyingi sana zipo kwenye kichwa chako.
Mtu hawezi kusahau kazi yake.
Ngoma yoyote kwenye albamu ya Elimu Dunia?
Yoyote.
Hem, tupigie ngoma yoyote kwenye albamu ya Elimu Dunia.
Sema wewe.
Elimu Dunia yenyewe tupe.
Fikra za ajabu, kiburi pamoja na zogo, nilionekana nazo tangu kiwa mdogo.
Dogo. Kiwa mdogo.
Michezo ya hatari pamoja na dhuluma, kiburi kwa kubwa zangu aliponituma.
Tuma.
Ndipo wazazi wangu walikaa chini wakafikiri, japokuwa mimi mkubwa nianze skuli.
Chini kafikiri. Skuli.
Ndipo nilipoanza la kwanza mpaka la pili, ambapo kamari na jeuri vikawa vimeshamiri.
La pili. Vikawa vimeshamiri.
Kasogea sogea mpaka darasa la tatu, hapo nkazidi kuikata elimu katukatu.
Katukatu.
Maombi ya wazazi na mswalie mswalie mtume, ndivyo vilivyosaidia mimi kufika la nne, ambapo nikataa shule nikawa nipo sangu tu maskani, huku nikitathmini mali za majirani.
Sale mtume. Maskani. Za majani.
Leo nikavunje pale kwa tajiri fulani, imradi tu nipate chochote kile kinywani.
Fulani. Iende kwani.
Hakika nilifanya kila aina ya unyama, ofisi yangu ilifunguliwa jua lilipozama.
Kila aina ya unyama. Lilipozama.
Nachokumbuka mama yangu alilia sana, hata baba katishia kuna chiarana.
Alilia sana.
Elimu dunia zenu nilikataa, elimu dunia mwenzenu nilikataa.
Dunia. Kata.
Nilipenda masi nimekumbwa na balaa, maisha yangu yote naishia mfungwa.
Na balaa. Kufungwa.
Elimu dunia,
Ah, kon, kon.
elimu dunia mwenzenu nilikataa.
Bwana Daz Baba, tunashukuru sana bro.
Oh yeah. Yeah, big up, big up.
Tunashukuru sana. Sisi tunatakia kila la heri huko ambapo unaenda na unafanya, na albamu itoke, watu wanunue, ujumbe ufike, jamii ibadilike, kwa sababu tunaamini wewe ni elimu tosha sana.
Yeah. Man. Yeah, man. And yeah, man.
Yeah, sure.
Yeah, big up, big up kwa TBC FM, na ninashukuru sana kwa support kila kitu. Yeah, basi Jah bless pande zote tunaposikika. Yeah, pande zote nne, basi peace.
Yaani jue nikikaa hapa naweza kukumbuka ngoma zako, usihukumu mwenzako sijui nini bila kujua kisa umekosea.
Judge not, yeah, man.
Yeah.
Wote tumeletwa na Mwenyezi chini ya jua.
Yeah. Bwana, tunarejea tena, usiogope wala nini. Michano inafuata, washikaji wamekuja kwa ajili ya michano hapa.
Aiwe and I, peace conqueror of Judah, Imperial Selassie, Simba Mantafarian.
Namna gani?
I, Tanzania, Daz Baba. Aire conqueror.
Mbona naona umesizi, unaonekana kama moyo una majonzi au
Gangana. Gangana's Info Channel. Subscribe now.